Bwana, mambo yamekwisha badilika sasa kunako ligi kuu soka Uingereza bwana EPL, kufuatia juzi wakati mchezo wa kwanza wa kiporo kati ya Aston Villa na Sheffield United ambao ulipigika katika dimba la Villa Park huko Birmingham, lakini tukishuhudia Aston Villa bwana wakiwa wameenda kupiga story. Kupiga story maana yake kila mtu ameondoka na alama moja, kati ya alama moja ikiwa imebaki haina mtu yoyote kabisa, na mchezo huo kumalizika kwa Aston Villa pia wakiwa wamesalia katika nafasi ya 19 ya msimamo wa ligi kuu soka Uingereza EPL. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe kwa ukubwa zaidi, lakini pia kuna baadhi ya tukio ambalo limetokea katika ule mchezo na nilikusogezea story yake siku ya jana. Ni moja kati ya goli ambalo lilisemekana lilikuwa limeingia kabisa, mpira ulikuwa umedakiwa wavuni na mlinda mlango wa klabu ya Aston Villa, namzungumzia Nyland, lakini kutokana na goal line technology ilisemekana kuwa lile sio goli, na goal line technology ikasema kwamba no goal, wakati mpira ulikuwa unaonekana Nyland ameudakia ndani, huyu mlinda mlango wa klabu ya Aston Villa. Sasa na story kuihusu bwana ligi kuu soka Uingereza, baada ya lile tukio bwana, ni kwamba ripoti kutokea Sky Sports imeripotiwa kuwa tayari Premier League hawana plani tena ya kureview kupitia sheria za Video Assistant Referee VAR. Lakini hii imetokana na ule mchezo wa juzi kati ya Aston Villa na Sheffield baada ya lile goli ambalo lilisemekana ni goli, lakini goal line technology ilisema kwamba sio goli. Kutokana na tukio lile ambalo limetokea siku ya juzi, moja kwa moja ligi ya EPL hawana mpango tena wa kureview yale makosa ambayo yametokana na soka ambalo linapigwa pale dimbani. Kwa hiyo moja kwa moja video assistant referee haitaweza kutumika tena kwa ajili ya kureview, kwa sababu goal line technology imeonekana kufanya makosa ile siku, kwa sababu mlinda mlango Nyland alidaka mpira ambao tayari ulikuwa umeshaingia wavuni. Sasa Premier League wakaona hakuna maana ya kureview makosa kutokana na video assistant referee wakati goal line technology imeshindwa kuamua lile lilikuwa ni goli au sio goli. Kwa hiyo hizo ni ripoti kutokea Sky Sports, ndio imeripotiwa hivyo. Kwa sasa Premier League hawana plani ya kureview makosa kupitia video assistant referee. Lakini pia kumekuwa kuna comment nyingi kwa baadhi ya watu, huku wakiwa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa VAR kwa msimu ambayo inafuata kutoweza kutumika kabisa, kwa sababu pia walikuwa baadhi ya mashabiki wa soka wakiwa wanapiga kura VAR itumike isitumike, VAR itumike isitumike, lakini wapo ambao walisema itumike lakini ibadilishwe mfumo wa utumikaji. Wapo ambao pia walisema itumike lakini kuna baadhi ya vitu vibadilishwe kabisa. Wengine walisema isitumike kabisa. Hizo ni comment ambazo pia zilipokelewa kutokana na makosa ambayo yalipatikana kutokea VAR. Mchezo wa Spurs dhidi ya Chelsea pia kulikuwa kuna makosa ambapo Lo Celso alimchezea rafu Cesar Azpilicueta, lakini mchezo huo bwana yule Lo Celso alitakiwa kupewa kadi nyekundu, lakini VAR iliamua kwamba ile sio red card na ni kadi ya njano. Lakini baadaye walikuja kuconfess bwana wale viongozi ambao wanaongoza video assistant referee na kusema kwamba ile ilistahiki kadi nyekundu, lakini kutokana na VAR ilisema sio kadi nyekundu. Lakini baadaye walipokuja kureview kwa ukubwa wakajua kwamba ilikuwa ni kadi nyekundu kabisa. Kwa hiyo moja kati ya matukio ambayo yametokea bwana na VAR kwa sasa hivi Premier League hawana mpango wa kureview makosa yanayotokana na video assistant referee kutokana na mchezo wa juzi dhidi ya Aston Villa pamoja na Sheffield United. Mwanamichezo, na comment gani kuhusu hili? Iendelee kutumika au isitumike kabisa, au goal line technology iondolewe alafu ibaki VAR? Basi drop your comment hapo uniambie. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe kama bado, uwe wa kwanza kila siku kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out you.